Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Siku ya jana kiukweli Paula aliweza kupata masurprise mengi sana. Siku ya jana Paula aliweza kupata surprise nyingi sana kutoka kwa watu ambao wanampenda na nadhani niliweza kukuletea pia kitu ambacho aliweza kufanyiwa na baba yake yani ambaye ni P Funk Majani aliweza kumpelekea surprise ya maua nyumbani kwake, na watu wakasema kwamba Paula bwana kashajifungua, na Mange Kimambi ndo aliyethibitisha hiyo issue kupitia app yake huko kwamba bwana Paula ni kweli kajifungua kupitia comment za watu. Watu walikuwa wanasema hivyo kwamba bwana Mange kashasema kitambo kwamba bwana Paula kashajifungua na amejifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo manake siku ya jana baba kuonekana yuko pale nyumbani kwa Paula, manake ni kama alikuwa amempelekea zawadi kwa ajili ya kujifungua, au sio? Ya kwamba zawadi za mtoto wake kujifungua kukaleta kajukuu. Kwa sasa hivi jamani, babu wa mjini. Kwa ndo hivyo sasa. Paula hakukomea tu kupewa zawadi na babake, bali pia kuna video nyingine hapa ambayo ameposti akiwa nadhani airport hapa, alafu akiwa pia ameshikilia maua akiwa na maua kwelikweli akiwa na maua mengi, mazawadi mengi kwelikweli ambao amepewa. Na huyu akaja tu akasema kwamba he, shogangu leo utasema birthday, shogangu leo utasema birthday yake maua kila kona na anavyokuambia yuko airport. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba hata kama umegundua mpenzi wako ni mtoto ndo umpe maputo mengi hivyo jamani, Marioo sijapenda. Yakaja akasema kwa nini huko hivyo? Kwa sababu kwamba hayo mapulizio ni mengi sana ise. Kwa sababu kwamba na Paula akastuki kana kinua kinua tu meno yake. Yakaja akasema mwacheni Paula wangu jamani, kwamba eti Marioo ametake advantage kwamba anajua Paula ni mtoto mdogo, kwa hiyo anamrundikia tu maua, anamrundikia maua kila kona, anamrundikia maputo mapulizo mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kumekucha jamani, kumekucha. Kwa sababu kwamba nilivyoanza kusoma hilo neno kume basi nikasema sikuachi salama navyompenda Paula. Anasema kumbe umeandika kumekucha. He? Yakaja akasema pia kwamba karibu Paula, raha nyie, mtoto kangojewa na zawadi. Na huyu akaja akasema sema mtoto atazaliwa akiwa amechoka sana, maana ana mbana mno. Yakaja akasema labda ni suruali za mimba, maana hata mimi nilivaa hadi miezi 7 ingawa sio muda wake. Yakaja akasema pia kwamba huna lolote. Kuna watu by the way kama hawa wanadhania manake Paula bado hajajifungua. Kama huyu hapa anasema kwamba sema mtoto atazaliwa akiwa amechoka sana, maana anabanwa mno. Yakaja akasema pia kwamba huna lolote, unamsema Faima mwenzako ana pesa, wewe unayetegemea mabwana wapi na wapi. Yakaja akasema Faima ana pesa zipi sasa? Kwanza unamjua Faima vizuri wewe? Mimi namjua A to Z. Ila sitaki kufanywa meme za Insta. Anasema kwamba ila kama ni pesa akazipata nao, alikuwaga alivyokuwa na Rayvanny. Yakaja akasema zawadi kafunikia mimba jamani. Yakaja akasema she is so beautiful queen, kwa sababu kwamba kashununu kweli kweli, mashallah. Kwa sababu kwamba jamani, mama Kijacho mmembebesha mizigo, mbona hamna huruma nyie? Nimeamini mimba haitaki ekaeka kichwani sio kwa lemba hilo aisee. Yakaja akasema lakini mbona wimbo huo jamani? Kwa sababu kwamba uuzaji wa haya maduda aisee, mshindwe nyie tu kujenga huu mwezi, maana nyie ndo mnaongoza kuuza kwa huu mwezi kwamba uuzaji wa hayo mapulizio hayo. Huyu hapa anasema kwamba washindwe wenyewe tu kujenga huu mwezi kwa sababu wao ndo wanaongoza kwa kuuza vitu, kwa kuuza mavitu yao hayo kwa huu mwezi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba jamani, jamani, mbona yanataka kumdondosha sasa. Yakaja akasema umekuwa kama muuza zawadi kule mashuleni siku ya graduation. Paula si kwa maua hayo aisee.
Kwa sababu kwamba yupo kwenye hedhi ya kumaliza 40, lakini wapi midundo haimpiti. Huyu akaja akasema pia kwamba makorokoro. Huyu akaja akasema Paula, mbona mimba sio ajabu, wala usifiche, kuwa na amani kabisa. Kwanza kuzaa mapema ndio vizuri, wala sio wewe ndio uliyezaa mapema kila kwamba wala sio wewe uliyezaa mapema, wapo wenzako wengi tu, kwa hiyo usijali maneno ya kila siku yapo. Yeye akaja akasema pia kwamba tena naona yeye kachelewa, mama yake aliwahi sana kumzaa yeye. Yakaja akasema sasa naficha mimba, kwani ni ugonjwa jamani, huyu naye ajielewi. Kwa sababu kwamba Paula kwani ana mimba au kashajifungua? Watu bado jamani hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ndio hivyo, mimi nimekuibia siri tu kwamba bwana Paula ameshajifungua. Yeye akaja akasema my love, kwa sababu kwamba my jolie, kwa sababu kwamba wow. Yeye akaja akasema pia kwamba kazuri kweli kweli, kwa sababu kwamba I love you Paula, kwa sababu kwamba kupendwa raha sana. Yeye akaja akasema mashallah. Yeye akaja akasema pia kwamba ila ka Paula kazuri, kwa sababu kwamba dada Paula mashallah, kwa sababu kwamba kakonda na uzazi jamani. Yeye akaja akasema Paula, dada Paula hi. So hapo watu wanamsalimia na nini. So ndio hivyo, kuna watu jamani, kama nilivyowaambia, kuna wengine ambao wanaamini Paula bado ako na mimba, lakini kwa mujibu wa watu wengine wanasema hata Mange Kimambi kashathibitisha kupitia app yake kwamba bwana Paula kashajifungua na alijifungua mtoto wa kike. Kashajifungua na alijifungua mtoto wa kike. Bwana, hebu niwekee comment yako hapo chini. Niambie kuhusiana na hii story ambayo nimetoka kuletea, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.